Mwenge, Mwenge jamaa, Mwenge wetu.
Mwenge wa Uhuru upo mkoani Mwanza tangu tarehe 6 mwezi huu, ambapo katika wilaya Nyamagana umepokelewa rasmi tarehe 8 ukitokea wilaya Sengerema. Tukio la makabidhiano limefanyika katika kituo cha Kamanga Ferry, ambapo mkuu wa wilaya Sengerema Bwana Emmanuel Enoch Kipole amemkabidhi mkuu wa wilaya Nyamagana Bi Mary Tesha, na makabidhiano yao yalikuwa kama ifuatavyo.
Mimi Emmanuel Enoch Kipole ambaye ni mkuu wa wilaya ya Sengerema katika mkoa wa Mwanza, na kukabidhi mkuu wa wilaya ya Nyamagana mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unang'aa na unamelemeta. Naomba ukimbize katika eneo lako la Nyamagana na ulinde na kuutunza mpaka utakapomaliza ratiba yake katika eneo lako. Lakini vile vile pamoja na mwenge huu na kukabidhi wakimbiza mwenge watano wa kimkoa ambao wako katika afya nzuri, na naomba uwalinde na kuwatunza hadi watakapomaliza ratiba yao katika eneo la wilaya ya Nyamagana. Naomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Mary Tesha nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru 2016 ukiwa unawaka, unameremeta na unapendeza. Ninaahidi nikishirikiana na wasaidizi wangu na wananchi wote wa wilaya Nyamagana, nitaulinda, nitautunza na nitakwenda kuukabidhi kwa mkuu wa wilaya Misungwi kesho asubuhi kabla ya saa 4 asubuhi ukiwa unawaka, unapendeza na unameremeta. Aidha, nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na George Jackson Mbijima pamoja na wawakilishi wote wa mkoa wakiwa na afya njema. Naahidi nitawatunza, nitawalinda na nitakwenda kuwakabidhi kwa mkuu wa wilaya Misungwi kesho asubuhi wakiwa na afya njema zaidi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni sana. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, Mwenge wetu wa Uhuru leo utakimbizwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya Nyamagana, utazindua na kufungua miradi 9 ikiwa na thamani ya zaidi ya bilioni 5.8, na tutakwenda kukesha nao eneo la Buhongwa ambapo kesho asubuhi tutakwenda kuukabidhi kule Misungwi. Tumejipanga vizuri kwa umoja wetu, kwa sababu tunajua mwenge hauna chama, hauna dini, hauna kabila. Kwa hiyo tumeungana makundi yote kuhakikisha kwamba mwenge huu tunaupeleka salama.
Mara baada ya makabidhiano, Mwenge umeendelea na ziara yake ikiwa ni pamoja na kuzindua miradi 9 ya kiserikali ambayo gharama yake ni takriban shilingi bilioni 5.8. Akizungumza na wananchi, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu George Mbijima akawa na haya ya kueleza.
Na ujumbe wa Mwenge mwaka huu unasema vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na kuwezeshwa. Changamoto kubwa inayokabili taifa letu kwa vijana ni ukosefu wa ajira, na sababu zinazosababisha ajira ziwe chache, serikali pamoja na sekta binafsi zimeshindwa kuzalisha ajira zinazotosheleza idadi kubwa ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka.
Mwenge wa Uhuru ya mwaka huu inayokwenda sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 5 katika kuhakikisha tunamlinda, kumtengeneza na kuimarisha kijana ili aweze kuenenda na kutengeneza pato la uchumi wa taifa hili. Tunawashukuru sana, tuko pamoja na tuendelee na Mwenge kadri tutakavyoweza mpaka kuchera. Asanteni sana.
Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu ni vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na kuwezeshwa. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.
Kituo bora cha matangazo,